Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Tangu nilipofika mahali hapa mwaka jana mwezi wa 10, nilikuja naumwa, mwili mzima unawaka moto na vichomi, siwezi kusimama wakati wa kusifu na kuabudu. Lakini namshukuru Mungu, wakati wa kufika mahali hapa nimekaa nasema siwezi nikasimama, lakini niliweza kusimama nikaweza kusifu na kuabudu. Kabla sijafika hapa nilikuwa huko nilipokuwa nimekokea nafunga hadi siku 30, naambiwa siku nyingine nifunge masaa 24 bila kula, kufunga kavu, lakini sikuweza kufanikiwa. Nalipa fungu la 10 kwa uaminifu, sheria zote nafuata, lakini sikuweza kufanikiwa. Ila nilimshangaa Mungu nilipofika mahali hapa, yaani sikuweza kufuata sheria yoyote wala sikutozwa hata shilingi 100. Nilifika mahali hapa nikaombewa bure na nikapona bure. Namshukuru Mungu sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa maombi ambayo mtumishi wa Mungu anayoongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi nilikuja wakati wa kuombewa matumbo, nilikuwa naumwa tumbo kama vile nimebeba jiwe, tumbo linawaka moto. Lakini namshukuru Mungu wakati wa kuombewa matumbo, niliombewa tumbo nikawa nimepona, nikaenda nikalala, yani nililala kama mtoto mchanga. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia napenda kumshukuru Mungu wakati wa kuombewa miguu. Mimi nilikuwa na roho ya uchungu, yani na hasira za, yani sielewi. Yani wana wa Mungu, napenda kuambia watu wanaofunga wana roho mbaya kweli. Yani ukifunga unakuwa na roho mbaya. Yani unakuwa na uchungu. Ila napenda kumshukuru Mungu wakati wa kuombewa miguu, nilitoka hapa nikiwa na amani, uchungu ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kumshukuru Mungu siku ya ibada ya wamama, wiki iliyopita tuliomba maombi ya kufanya usafi wa kiroho wa nyumbani. Yaani alikuwa anakuja popa anazunguka kama feni ndani. Ila maombi ya wamama tangu siku hiyo ya Jumanne, Jumatano iliyofuata sikumuona popo mpaka sasa hivi ni kwa azima. Tunamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sio sauti za wana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu anayoendelea kututendea kwenye maisha yetu. Ni mengi anatenda, ni mengi anafanya, na hata sasa bado anafanya. Wewe uliyeingia katika hema ya Bwana leo umechagua sehemu sahihi. Kaa kwa utulivu, ukimngoja Mungu kwa utulivu, atakupa majibu kwa majira yake. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu, mimi ameniponya. Mwezi wa pili tarehe 18 nilikuwa nimelala usiku kuamkia tarehe 19. Sijajua ni kitu gani kilinikuta, lakini nikiwa usingizini nilihisi kama vile naota kusukuma mtoto, yani kama mama mjamzito anayeumwa uchungu sasa anahisi kusukuma mtoto. Wakati nahisi kusukuma, nikapush kabisa ile na push, nikashtuka ghafla usingizini. Kujiangalia namna hii, nilijikuta natoka damu ya ajabu nyeusi ti. Ikabidi ninyanyuke haraka haraka ili niweze kujisafisha. Nikanyanyuka kitandani, lakini wakati huo nanyanyuka ile damu ilikuwa inatiririka chini, yani kana kwamba kuna kitu kimepasuka. Sikuelewa hilo tatizo limetokana na nini, sijajua. Lakini ninachoamini sio kwamba unapokuwa umeokoka au unaomba ni kwamba adui hawezi kukujaribu wala shetani hawezi kukujaribu. Majaribu yapo pale pale ili kuweza kutusongesha kuzidi kumtafuta Mungu ili tuone uwepo na nguvu ya Mungu. Haleluya. Basi baada ya hapo nilijisafisha, nikajihifadhi vizuri, nikalala kitandani. Kesho yake hii hali asubuhi ikapotea. Mchana mida ya saa 8 ikafululiza tena kutoka hivyo hivyo nyeusi, alafu wakati huo ikaanza kutoka kama vile maini. Natoka siku hiyo nimechukia maini, hata sipendi kuyala kwa kweli. Yaani niliona ni kitu cha ajabu. Sijui ni kitu gani, mimi sijui. Yaani sijui, ila Mungu tu atukuzwe. Baadaye Ile hali ilivyotoka kwa huo mchana ikakata. Nikashinda nikalala. Kesho yake ilikuwa ibada, siku ya Alhamisi nikaja mahali hapa. Tukaendelea ibada vizuri, ile hali ikiwa imepotea, lakini ikiwa nimekaa pale tumesha sifu na kuabudu, nikashangaa ile hali ikajirudia tena. Nilipokuwa nimekaa nikasikia kama vile nimemwaga kitu. Baadaye nikatoka, nikaenda uani kule, nikajisafisha, nikarudi. Nikajihifadhi tena vile vile. Nikakaa hivyo hivyo. Baada ya kama siku tatu, yani nikawa na hiyo hali inakuja inapotea, inakuja inapotea. Baada ya kama siku tatu ikafululiza sasa. Yani ikawa ni kila siku, kila siku. Wana wa Mungu, nilitembea hivyo karibia mwezi mzima. Lakini napenda kumshukuru sana Mungu. Kuna mtu mmoja tu nilimshirikisha, ni mamangu mdogo, nikamwambia kuna hali na hii. Akaniambia inawezekana mwanangu ikawa umri. Lakini nikasema mbona umri wangu bado? Na hata kama ni hiyo sijui wanaita balance hormone sijui mbona bado? Lakini inawezekana labda ni mabadiliko ya mwili, nikachukulia hivyo. Lakini je, ni mwezi mzima? Ikanipa wakati mgumu, lakini wakati huo nikiwa naamini kwamba yawezekana nijaribu, lakini nitashinda na nitapona kwa jina la Yesu. Nikawa nakuja mahali hapa naomba, nikimaliza shughuli zangu naomba hivyo hivyo, tuko kwenye ibada naomba, yani nikawa hivyo naomba. Na siku baba ameanza upya kazi alivyotushika mikono siku hiyo, nakumbuka hata mimi nilitoka nikaenda nyumbani nikajiombea, lakini nikawa bado na imani kwamba nitapona tu, nitapona, nitapona. Baadaye mwenzangu mume wangu akanishauri, bwana, hii hali hapana, twende hospitali. Kwa kuwa ni mwanaume, nilikuwa na imani yangu, nilikataa siku ya kwanza, ya pili nikaona kama vile nimemvunja moyo, lakini nikasema ngoja tu nimpe moyo, ila naamini nitapona kwa jina la Yesu. Hii sio hali ya kawaida. Tukaenda hospitali, wakaniingiza kwenye ultrasound, wakaniangalia, hakuna tatizo, kila kitu kiko vizuri. Wakaniandikia dawa zao, nikaja nyumbani nianze kumeza dawa. Siku ya kwanza nikanywa kidonge, siku ya pili, ya tatu nikasema hamna, siwezi kuendelea na dawa. Nikaacha zile dawa. Niliacha kabisa, wana wa Mungu. Lakini ile hali iko pale pale. Namshukuru Mungu, siku hiyo kulikuwa kuna maombi ya kuombea matumbo. Baba alinishika tumbo akaniombea, nikaondoka nikarudi nyumbani. Usiku huo huo, siku nikiwa nimelala, nikamuota baba. Akaniita. Akaniambia njoo nikuombee mwanangu. Akanishika tena tumbo nikiwa kwenye ndoto, akaniombea. Baadaye baba akageuka akanipa mgongo. Akaniambia sogea pale ukachuchumae. Sasa nikajiuliza nikachuchumae? Nikasogea kweli nikaenda kuchuchumaa kule. Baba akiwa amenipa hivi mgongo, mimi nikachuchumaa, nikasukuma tena kitu kama vile vile, yani nikasukuma kama vile vile nilivyoanza wakati hiyo hali inaanza nilivyosukuma. Na siku hiyo nikasukuma hivyo hivyo, nilivyosukuma ikatoka kitu kama goroli. Ile goroli ilikuwa kama vile inang'aa, zile goroli za kuchezea watoto, naamini mnazifahamu. Kikatoka kitu kama hicho, alafu kikawa kimepasuka. Baada ya hapo nikashtuka, sikuona hiyo hali mpaka leo, na hali yangu imerudi kawaida, siku zangu ziko kawaida. Namtukuza Mungu kwa matendo makuu anayozidi kunitendea na kututendea. Ni mengi anatenda, na hata tutakapopata muda tutashuhudia tu hata kwenye maredio, lakini hakika Mungu wa hapa jamani anafanya. Msije mkaona mtu ameng'ang'ania mahali fulani mkasema labda kuna kitu. Kuna watu wanasema maneno mengi sana, wengine mwemezi anawalea, wengine mwemezi anawafanyia hivi, wengine mwemezi anawaonga, wengine mwemezi sijui anawapa hela. Hakuna, ni Yesu tu. Mwemezi anatumika kama chombo kaletwa kwa ajili yetu ili atufungue tumjue Mungu aliye hai anayetenda matendo makuu ya miujiza na maajabu. Hakika zidini kung'ang'ania, tuzidi kumwabudu Mungu, kumtegemea Mungu, maana hakuna aliye zaidi yake. Ndio maana mnaona tunasifu wakati mwingine kama vichaa. Yako mambo makuu Mungu anayotenda kwenye maisha yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya kwa ajili ya familia yangu. Mimi ni mzima kabisa hapa nilipo, niko vizuri. Lakini kiukweli toka Alhamisi nilipigiwa simu na ndugu zangu ya kwamba una taarifa kama mke wako anaumwa. Nikasema sina. Wakaniambia kwa nini hajakueleza? Nikasema sijui. Nikimpigia simu ananiambia hajambo. Basi wakaniambia anaumwa mke wako. Nikampigia simu nikamuuliza, mbona napigiwa simu na kaka zangu kwamba unaumwa, ikoje? Akasema kwa kweli mme wangu ninaumwa, Lakini nilishindwa kukueleza kwa sababu kwanza uko mbali na mimi, nitakupangua kiakili. Niliona ninyamaze tu, lakini ninaumwa. Mke wangu nilitoka nyumbani akiwa na tatizo la uvimbe kwenye shingo, ndio lilikuwa lipo, lakini lilikuwa halijaleta maumivu. Nilitoka naye kwenda kwenye hospitali ya mkoa kule Kigoma, nikaenda kutafuta kwamba ni nini hiki, wakaniambia kwamba hili tatizo ni baya, linaweza likazaa hata kuleta ile nini ugonjwa wa nini kansa. Wakaniambia kwamba inaweza kuleta kansa, wakasema ni lazima afanyiwe operation. Baadaye nikashaurisha watu, wakaniambia bwana, hapo ni vizuri afanyiwe operation, lakini kuna wengine wanafanywa operation mpaka wanakata mishipa ya fahamu, halafu wanarukwa na akili. Nikasema Mungu wangu, sasa mke wangu kama kilukwa na akili itakuwaje? Nikahofu, nikasema hapa ngoja nimwachie Mungu. Baadaye tukaendelea kutumia dawa, lakini ikipoa kidogo baadaye inajirudia. Sasa kumbe toka wiki jana hali ilikuwa ngumu sana, kilibana sana, mishipa yote ikawa inauma, mikono yote ikawa kama imeparalyze. Lakini baadaye alinyamaza tu kimya. Alafu baadaye akaniambia kwamba kuna wakati anameza chakula, yani akimeza tu gari, chakula kinashuka mpaka huku akiwa anawaka kama moto. Binafsi kwa kweli huo ni ushuhuda alikuwa ananiambia. Binafsi nilisema Mungu wangu, naomba unitetee. Angalia niko mbali na nyumbani na nitafanyaje kama sio wewe? Na ninaamini kwamba umenituma wewe mwenyewe kuja hapa Shinyanga kwamba nishughulike katika kazi yako. Kwa hiyo naomba Mungu unitetee. Baada ya kuwa nimekaa, nilifikiri, nikawaza, nikashindwa. Nikachukua hatua ya kumshirikisha mtumishi wa Mungu mchungaji hapo Ezekiel, nikamweleza, akaniambia naomba unipe namba yake. Basi sikumpa namba yake huyu, ila nilimpa namba mimi mwenyewe nilimpigia mke wangu, nikamwambia kuna namba hii ni ya mchungaji msaidizi katika kanisa ambalo nafanyia kazi. Akasema oh, nikasema sasa naomba umpigie simu, lakini umpigie masaa fulani. Manake kuanzia asubuhi anakuwa yuko kazi, lakini leo jioni tutakuwa na ibada. Kwa hiyo nadhani atakuwa na muda mzuri kuanzia saa 3 za usiku, saa 2 umpigie. Akasema sawa. Nikampigia kama saa 2:30, akasema sijampigia bado, nimelala, watoto ninawaandalia chakula ili wale, nikimaliza nitampigia. Basi baadaye kumbe alimpigia. Alivyompigia akampata, akamweleza, wakaongea na yeye, sijui walivyoongea, lakini nasikia alimwambia shika maeneo unayouma. Alishika kufata maelekezo ya mchungaji. Mchungaji akaomba, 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 akaomba. Basi akamaliza. Lakini mke wangu akaniambia salio langu liliisha, lakini baadaye nilimshangaa Mungu, mchungaji mwenyewe akanitafuta tena akasema tuendelee kuomba. Basi wakaendelea kuomba. Baadaye kama kesho yake asubuhi, ambayo ilikuwa ni jana sasa, nilimpigia simu akaniambia mme wangu, Mungu amefanya kazi. Nikamshukuru Mungu sana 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 sana. Basi asubuhi nilikuja hapa kushughulika na vijana ambao tunafanya nao mazoezi hapa. Nilivyokuja nikamkuta mchungaji anaombea wagonjwa hapa. Baadaye tukaonana naye, nikamwambia bwana, mke wangu kuna 1 2 3, anasema anamshukuru Mungu kwamba amepona kabisa, anajisikia vizuri. Mchungaji nikampa simu, wakaongea naye. Mchungaji tena akaendelea kukemea, akamwambia geuka, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kile alichofanya. Sasa leo asubuhi ya leo nimempigia simu akasema na ule uvimbe mme wangu umetoka. Yesu asifiwe sana. Kiukweli binafsi moyo wangu umejaa furaha. Nilikuwa nikiwaza kabisa kwamba mimi itakuwaje, kwa sababu pale nyumbani mke wangu yuko na watoto watatu ambao mmoja yuko form 2, mwingine yuko form 1, kingine ndio kako darasa la kwanza. Sasa hakuna mtu wa kumtuma kitu chochote, ilikuwa ni yeye tu na mimi. Sasa labda mpaka jioni wakitoka shule, wengine wakubwa nao wako mikoani. Sasa kiubinafsi nilishindwa kabisa nifanye nini, lakini mpaka sasa asema mume wangu, naomba uniambie huyo, yani nitumie nauli nije nimuone huyo, ninanipaone hapo unaposali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amewaka moto kabisa, sema naomba nije nimuone huyo mchungaji, lakini pia nipaone hapo unaposali. Nimemuona Mungu hapo ulipo anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi kwa kweli moyo wangu una furaha, lakini pia ninaamini kwamba madhabahu hii ukiamini inafanya kazi. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Elizabeth Joseph, nimetokea Ngaya. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu wapendwa. Mahali hapa ni mahali sahihi. Mimi nilikuwa sijawahi kushuhudia mahali hapa, nimeokoka tangu 2015 tukiwa kule studio, lakini ilikuwa ni ngumu, lakini leo namshukuru Mungu amenipa kibali. Mwaka uliopita, mwaka ulikuwa wa kula mema ya nchi, nilipewa kama kibali, lakini nilikuwa nataka kupuuzia tufungue zoni Ngaya. Mimi sikukubali, lakini nilisikia wito, fanya kazi. Sikuamini. Tulianza mdogo mdogo, wawili watatu, lakini baadaye nilikaza mwendo, tukawa tunaenda, tukawa fika watano sita, hivyo hivyo. Sikukata tamaa, niliendelea wana wa Mungu kuwatafuta kondoo ambao wamepotea. Nilijitahidi kwa kila aina, lakini Mungu alinitumia kwa nafasi yake, si kwa akili zangu. Tukaanza kuomba. Sisi anga la Ngaya lilikuwa limefungwa, mvua ilikuwa ikianza kunyesha inapigwa upepo. Tulipoanza kuabudu zoni, mvua ikaanza kuitika kunyesha. Tukawa tukiomba Jumatano zoni, tunakaa siku mbili mvua inanyesha. Tukaja tukaomba kwamba Mungu, tunaomba toba, tunaomba msamaha na rehema, tunaomba mvua inyeshe ajabu. Na kweli tuliomba, ilikuwa Jumatano. Kuja kufikia tulikaa siku mbili, mimi nikawaza mbona mvua hainyeshi? Baadaye mvua ikaja ikanyesha, ilinyesha mvua, majaruba yakajaa yote. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kikubwa wana wa Mungu, sasa kazi tunayo. Nilivyoendelea, kumbe mimi tunapoendelea kuomba lile anga tunalitiisha watu, kumbe hawafanyi mambo yao, wakawa wanazuiliwa, wakanifuata live kabisa kwa macho ya hivi tu, kuona ya macho ya nyama huwezi kuona, ila mimi kwa macho ya roho niliona. Wakakaribia nyumbani kwangu, tulipambana hivyo hivyo, mimi nilitamka jina la Yesu tu basi. Waliungua, si walikuja na manini yao, waliungua wakarudi kwa miguu. Mimi mwenyewe nilibaki kwangu, majirani walikuwa wanashangaa, hivi leo mama fulani amechanganyikiwa. Nikamwambia Yesu aliyopo sijachanganyikiwa, nipo sahihi. Tukakaa hivyo, kumbe ile nguvu nyingine isiliingia si vipi. Ilipofika Ijumaa nikaenda Bulige kuabudu ile jioni, ibada ya jioni. Nilirudi, mvua ilinyeshea, ile mvua usiku inanyesha, mimi natoka Bulige. Mkono huu nilirudi, mkono unaniuma, nikajua labda ile mvua iliyoninyeshea njiani. Kesho yake viliibuka vitu vya tofauti kama mizimu. Kumbe ni roho ilikuwa inanifuatilia kwamba huyu mtu anajiona kwamba ana Mungu, ngoja sasa tumuonyeshe. Nilikuja hapa nilimkuta mafundi hapo, nilikuta mafundi nimejaa yani hasira za ajabu. Nilipofika hapo nikakuta mafundi, nikaweza kuna mchungaji akasema hamna, subiri tumpigie simu. Nikaja hapa nikakaa nikatulia hiyo Ijumaa. Baadaye mchungaji Hezekia akaniombea. Nilipoomba hivyo nikaanza kurudisha tena mashambulizi kule nyumbani kijijini. Kwa kweli niliporudi nirudi na amani, nilipata furaha vizuri tu nikarejea. Ila nikaanza kuogopa hii kazi ya zoni nitaiweza, labda niache, lakini nisikia sauti sawa na mtoto akianza kutambaa lazima ataanguka, lakini atainuka tena atasimama kutembea. Na mimi sitaogopa, na mimi nitainuka na kutembea kwa jina la Yesu. Nimshukuru Mungu. Hivyo niambia mchungaji Hezekia, nikapona, nikarejea nyumbani. Usiku wa kuamkia leo nikaanza kusikia baridi. Baridi ilikuwa kali kweli. Nikamtumia kwa saa 7, nikampigia simu nikambipu mchungaji Shubira, akaniombea, akaniambia asubuhi uje ibadani. Kwa kweli namshukuru Mungu nimefika nikiwa salama. Ila nilipoamka nikaanza kusikia tena baridi la nguvu, hata kuoga nashindwa. Nikasema sasa leo ibadani naendaje? Baadaye nikapata tena ufahamu tu, yani nikarejeshewa. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimeona nije hapa matendo ya Mungu, nimwaibishe shetani kabisa. Sasa hivi mimi ni mzima, nipo kanyaga tu hapa, sitatemeki, sisikie hata baridi, niko vizuri, namshukuru Mungu.